Wengi tunapoanza kuchukua hatua, ghafla kuna kitu kinaanza kuinuka cha adui. Kuna namna tunahitaji kunyenyekea zaidi ya jana. Tunahitaji kutafuta ufunuo sahihi zaidi ya juzi. Tunahitaji kuomba zaidi tulivyoomba. Lakini Daudi ilifika mara anaona yeye ni yeye, anaweza kuhesabu, anaweza kutoa amri. Hasira ya Bwana ikasababisha wapate madhara. Natamani usipate madhara kwenye maisha yako, usipate madhara kwenye biashara yako, usipate madhara kwenye kazi yako. Nenda mbele za Mungu leo kwa toba, mwambie Bwana, ninatubu, naomba uanze pamoja na mimi. Haijalishi ufunuo ulikuwa ni wa kwangu, nimekwama kwa sababu ni wa kwangu. Unalinda chini ya kiwango kwa sababu sio ufunuo wa kwako. Lakini leo naomba ufunuo wa kwako. Niko tayari kutembea pamoja na wewe.
Hapa tunaomba ufalme wako uje mahali hapa sawa sawa na mapenzi yako Mungu wetu ali hai. Kuna namna Mungu nataka tuwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo, neno lako lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo, e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa kuwa neno lako ni upanga, likatusaidie kukata misitu, kufyeka majani na kutengeneza njia tupate kupita, katika damu ya Yesu wa Nazareti. Kwa kuwa ni mkate neno lako kikawe chakula cha kwetu, e Bwana, mahali ambapo tumekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Ufunuo ni wazo la Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya taifa pia. Leo nataka niende kwenye kichwa kingine kinachosema madhara ya kusikia ufunuo usio sahihi na kutendea kazi. Shida sio kusikia, shida ni kusikia na kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikwambia mzabe huyo na kibao, umesikia. Usipomzaba hujatekeleza na hujakosa. Ukimzaba umetekeleza na umekosa. Kama Yusufu alivyosema, siwezi kufanya ubaya huu nimkose Mungu. Ukagoma, umesikia sauti ya shetani lakini hujaitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3:8-14.
Maneno ya Mungu yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nje ya ufunuo wa Mungu kuna laana moja, kuna kujiongoza mwenyewe mbili, kuna kuongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya ufunuo wa Mungu kuna kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo nje ya ule ufunuo wa Mungu kuna kujiongoza wewe mwenyewe au kuongozwa na nani? Na shetani. Hawa watu walikuwa wamepewa kukaa kwenye bustani ya Eden. Walipokuwa wamekaa, akaja nyoka akakutana na yule mwanamke. Akasema Mungu amesema. Anajaribu kumuuliza habari ya vitu walivyopewa kama vyote wanaweza kuvitumia. Mwanamke alisikia. Aliposikia ule ufunuo ukapata nguvu ndani ya moyo wa yule mwanamke. Pindi unapofanya dhambi ni kwa sababu kuna neno ulilisikia. Ukiona mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, alisikia habari za yule nani? Mganga. Kwa hiyo mfanye kama yule nyoka ni mtu
Ambaye wewe ni rafiki yako sasa anao ufunuo usiokuwa sahihi kwako. Ondoka kwenye sura ya nyoka, chukua ni rafiki yako unayeshinda naye. Mfanye yule mtu hana ufunuo sahihi kwako. Inategemea sana uwezo wako ulionao kushinda uwezo wake wa uelevu alionao, ili wewe upate kushinda lile neno atakaloliachilia kwenye moyo wako. Kwa sababu shida haikuwa na nyoka, shida ilikuwa na roho iliyoingia ndani ya nani? Ya nyoka. Sasa ndio maana nakuwekea mfano, unaye rafiki wa karibu na wewe. Kufeli kwako wewe kunategemea sana aina ya rafiki uliye naye. Sasa basi, yule akamletea ufunuo, mwanamke akapokea ule ufunuo, akapeleka kwa mume wake. Mume naye akapokea ule ufunuo, wakautendea nini? Kazi. Pindi walipopokea tu ule ufunuo, waliachwa na Mungu, wakawa nje ya ufunuo sahihi wa Mungu, na wakawa peke yao, hawaongozwi tena na Mungu, bali wanajiongoza wenyewe, maana wameachwa na Mungu. Kwa nini wameachwa? Wametoka nje ya ufunuo sahihi wa Mungu. Kwa hiyo walipokea ufunuo mwingine wakiwa katika kutendea kazi ufunuo wa Mungu, ulitoka unabii mwingine, wakaupokea kutoka kwa rafiki yao na kwa kutendea kazi. Mungu anakuja anakuta wanao ufunuo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu amewaweka kwenye bustani tangu wanaumbwa, kila siku anawatembelea. Dakika chache Mungu ameondoka, rafiki yake amepanda ufunuo mwingine. Kuna namna ambavyo unakuwa makironi, kwa sababu kuna ufunuo mtu anauleta nje na injili ya Yesu Kristo aliye hai, anauleta nje ya kitu ambacho Mungu amekiachilia. Sasa shida iliyowapata ni kuachwa na Mungu na laana ya Mungu kuwa juu yao. Kwa nini laana? Ni kwa sababu walipokea ufunuo mwingine. Kuna adhabu kali sana unapotoka nje ya maelekezo ya nani? Ya Mungu. Mungu anataka utembee kwenye ufunuo. Ni kama barabara. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nani? Ni njia. Unapotembea Yesu kama njia, unatembea katika ufunuo wa nani? Wa Yesu. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo unapotoka nje ya Yesu Kristo, uko nje ya nini? Ya ufunuo. Sasa nikisema nje ya Yesu, unaweza ukahisi kwamba niwe nimeanguka ulokole. No, sina maana hiyo. Kwani wale walianguka? Walizini, nimesikia walizini. Walifanya kitu walichoambiwa usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Tena mbele kidogo. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Amin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua hayo akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja yangu iko hapo. Tunapoanza kutafuta wazo, ufunuo wa Anania kuhusu sadaka, tunagundua alikuwa na ufunuo sahihi pindi alipotoka mbele ya mitume kwenda nyumbani kuuza kiwanja. Alikuwa na ufunuo nini? Sahihi. Pindi alipouza kiwanja, Petro anasema kwa nini shetani? Kwa hiyo tunagundua kuna ufunuo ulitoka kwa nani? Kwa shetani.
Je, Anania ni mpagani? Huyu sio mtu mdogo, yuko katikati ya mitume. Na kanisa ni jipya jipya hapo, lina watu kama labda 100 na pointi. Ameahidi, ni mmoja ya watu ambao wapo members wa huduma ile. Ameahidi nenda kuuza kiwanja, ameuza. Wakati ameuza, ghafla wazo, ufunuo mpya ukaingia ndani yake. Alipolitazama lile wazo akaona yes, hili wazo ni wazo zuri, lakini ule ufunuo ulikuwa ni wa shetani. Lakini ukiutazama ule ufunuo, kama Petro asingelipata ufunuo zaidi ya ule wa Anania, ingelionekana hakukuwa na kosa. Na Biblia ingeandika Anania na aliuza kiwanja akaja akatoa nini? Sadaka. Nenda pamoja kanisa. Kilichoonyesha huo ukuwa ufunuo wa Mungu ni Petro. Anasema kwa nini shetani? Kwa hiyo shetani aliingia kwenye moyo wa Anania. Shetani sio alikuja na miguu, aliingiza ufunuo kama wazo. Ufunuo ni wazo linalopita kwa siri kwenye akili ya mtoto wa Mungu. Alafu ile ufunuo ulipoingia, Anania akachekecha kaona huu ufunuo ni mzuri, unaweza kufaa. Sikiliza mtu wa Mungu, ni vizuri kabla hujalitendea kazi wazo, uliza Mungu, hili ni wazo la nani? Madhara ya kuchukua ufunuo nje na Mungu. Kwa hiyo Anania alipoteza uhai kwa sababu ya kubeba ufunuo nje na nani? Na Mungu. Kama Petro asingepata ufunuo zaidi ya ule ufunuo wa Anania na kujua huu ufunuo sio wa Mungu aliye hai, kanisa lingepigwa na ufunuo wa Anania. Unauliza lingepigwaje? Roho ili iliyoingia ndani ya yule mtumishi ingeanza kutembea ndani ya watu wengine. Shetani amepata mlango kwa huyu wa kuingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo ameingia kupitia mlango wa huyu. Kwa hiyo angeanza kudelegate ile power, anagawa kwa watu wengine roho. Lakini Petro, Mungu akataka aonyeshe uwezo wake kwamba mimi sitashindana na mwanadamu milele. Biblia inasema Mungu akapiga yule mtu akafanya nini? Akafa. Kwa nini anatoa fundisho? Ili wanachotembea watembee kwenye ufunuo wa Mungu sahihi. Jifunze kutembea kwenye ufunuo wa Mungu ulio sahihi. Kuna mahali Mungu alikupa ufunuo sahihi wa biashara. Ulipoitazama ile biashara ukaona duni, ukaenda kufungua ya kwako unaona ni bora kuliko Mungu aliyokupa, na ya kwako ile ufunguo uliona bora na yenyewe ikafa. Maana halikuwa wazo la nani? La Mungu. Musa alipopanda mlimani kuomba, Haruni akatengeneza kitu gani? Ndama. Ametafuta ufunuo wa kwake. Uliza alipata wapi? Huyu sio mtu mdogo, lakini ametuletea ndama. Kazi ya kutembea na ufunuo wa Mungu sio jambo dogo kama unavyofikiri. Na kuna madhara pindi unapotoka nje ya ufunuo wa nani? Wa Mungu. Haruni ameleta ndama, imeleta madhara ya watu. Lakini kama Haruni angesimama, ndama isingetokea. Kwa nini ndama imesimama? Ufunuo amepoteza. Kwa nini Haruni amepoteza ufunuo? Haruni alikuwa anatekeleza ufunuo kupitia nani? Musa. Hana uwezo wa kusimama mwenyewe kutetea ufunuo wa Mungu aliye hai. Jifunze kusimamia ufunuo Mungu aliyokupa. Hata kama ni biashara, simamia biashara ambayo Mungu amekupa. Hata kama unaona ni ngumu, simama kwa jina la Bwana. Omba, kuna namna itafunguka kwa sababu ni wazo la nani? La Mungu. Mungu anapigania alichokianzisha, hapiganii asichokianzisha. Haleluya. Sasa Anania akafa. Kitu gani kimemua? Ufunuo aliopewa na nani? Na Shetani. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikafa kwenye huduma yako, kuna kitu kinaweza kupigwa ndani yako. Yaani wewe una huduma ndani yako inaweza kafa kwa sababu ya ufunuo ulioingia ndani yako sio sahihi. Jifunze kumuuliza Mungu unaposikia ufunuo kwenye masikio yako kabla ya kuchukua hatua kwenda kutekeleza ulichokisikia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1.
Tena Shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na waongoze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu alitaka neno hili?
Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na 100,000 wenye na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benjamini hawakuhesabu miongoni mwao. Lakini hawakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa watumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akasema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukapatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani umrudishie yeye aliyenituma? Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shetani akamshawishi nani? Daudi. Nenda pamoja kanisa. Biblia inasema neno shawishi manake ni neno lililokuja zaidi ya mara moja. Shetani akamshawishi Daudi awahesabu watu. Kwani kuwahesabu watu nao waongoza ni dhambi? Wewe kufanya biashara sio dhambi. Wewe kufanya kitu chochote sio dhambi. Ila unapofanya nje na maelekezo ya Mungu, Mungu anakuwa hahusiki kwenye hilo eneo. Mara nyingi ukisoma wafalme wengi walihesabu watu na Mungu hakuwaadhibu. Ila Mungu alikuwa hataki Daudi awahesabu watu. Shetani akaenda kwenye akili ya Daudi akamshawishi Daudi. Lakini Yoabu askari wa Daudi akamwambia Daudi, ni jambo ni baya, litaiangamiza Israeli. Daudi akakaza moyo, mimi ni mfalme, nimesema. Kabla hujatekeleza, nenda mbele za Mungu kaangalie hicho ulichokishikilia ni wazo la nani. Daudi amewahesabu watu kinyume cha ufunuo wa Mungu, na yale madhara ya kuhesabu tu watu kinyume cha ufunuo wa Mungu, hasira ya Bwana imewaka. Swali linakuja, Gadi nabii wa Daudi alikuwepo, lakini Daudi hakutaka kumsikiliza nabii. Soma Biblia yako. Hakwenda kwa nabii kuuliza kama hesabu watu. Nini ameshupaza shingo yake? Hataki kusikiliza unabii wa Gadi. Haendi kwa nabii kuuliza. Na Biblia ukisoma inasema nabii wa Daudi Gadi. Kwa hiyo Daudi alikuwa na nabii. Lakini kwenye hayo maamuzi hahitaji nabii. Anataka maamuzi yake lazima hesabu watu. Kwa nini shetani ameachilia power ndani? Anamlazimisha askari wake hesabu. Na askari yake kwa hasira, kuna baadhi ya makabila mawili hakufanya nini? Hakuhesabu. Hasira ya Mungu alipomaliza kuhesabu ikawaka juu ya Daudi. Sasa inaweza ikapita kwa watoto wako, inaweza ikapita kwa ajili yako. Mungu akaachilia tauni, alafu akamwambia Gadi nabii wa Daudi, anamwambia muulize Daudi. Daudi analia na kuomboleza, akamwambia muulize Daudi, huo ufunuo nani alimtuma? Sasa chague mambo matatu. Cha kwanza ni mtandike na njaa miaka mingapi? Mitatu. Au akimbizwe na adui zake. Fikiri wewe kila siku unashinda vita. Daudi hajawahi piga vita.
Kila siku unashinda vita, afu Mungu anakuambia upigwe vita. Wewe unalala unakimbia msituni na adui zako miezi mingapi? Au nikupige na ugonjwa wa tauni siku ngapi? Walikufa watu, umesikia hapo 70,000, si ndio? Sio watu wachache kwa ajili ya kosa la kuhesabu watu. Daudi akasema, Mungu ni afadhali nianguke mikononi mwako kwa sababu kwako kuna rehema. Sababu mikononi mwa adui hapana. Mungu ndipo akaamua kupiga na tauni. Amempiga na tauni. Daudi alipoomboleza sana, anaangalia kwenye kiwanja cha mtu mmoja Mkushi. Biblia inasema malaika wa Bwana ameshika upanga kukabili kuangamiza Yerusalemu yote. Mungu akamwambia malaika, inatosha. Haya mapigo yanafanya nini? Inatosha. Hasira ya Mungu imetoka wapi? Daudi ufunuo uliutoa wapi? Hasira ya Mungu ni pindi anapoona chombo chake kimetumiwa na ufunuo mwingine. Si kama mnanielewa. Hajaenda kuwauliza waganga kwa nini mnatumia ufunuo. Hiki chombo chake Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hata kupiga kwa sababu nyingine, atakupiga kwa sababu wewe anakupenda na wewe ni chombo chake, ila unatumia ufunuo mwingine. Tulia mbele za Bwana, tafuta ufunuo. Hata kama umechelewa, funga na kuomba. Hajajibu, funga tena. Amenyamaza, funga tena. Usichoke na kuomba mpaka usikie sauti ya Bwana ikikuongoza kwenye hayo maamuzi. Usiende kwenye maamuzi kwa sababu muda unaenda. Nenda kwenye maamuzi kwa sababu ni sauti ya Bwana. Usiseme kwa sababu nyumbani kuna njaa, basi ngoja nikaajiriwe kwenye kampuni. Tulia, uliza shauri la Bwana. Hata kama kuuza peremende uza, subiri sauti ya Bwana. Watu wengi tunapoanza kuchukua hatua, ghafla kuna kitu kinaanza kuinuka cha adui. Kuna namna tunahitaji kunyenyekea zaidi ya jana. Tunahitaji kutafuta ufunuo sahihi zaidi ya juzi. Tunahitaji kuomba zaidi tulivyoomba. Lakini Daudi ilifika mara anaona yeye ni yeye, anaweza kuhesabu, anaweza kutoa amri. Hasira ya Bwana ikasababisha wapate madhara. Natamani usipate madhara kwenye maisha yako, usipate madhara kwenye biashara yako, usipate madhara kwenye kazi yako. Nenda mbele za Mungu leo kwa toba, mwambie Bwana, ninatubu, naomba uanze pamoja na mimi. Haijalishi ufunuo ulikuwa ni wa kwangu, nimekwama kwa sababu ni wa kwangu, unalinda chini ya kiwango kwa sababu sio ufunuo wa kwako, lakini leo naomba ufunuo wa kwako. Niko tayari kutembea pamoja na wewe. Musa angejitokea kule na kuja kuwaokoa watu, angekwama. Kilichompa pawa ndani ya ufunuo, nilikwambia kuna nguvu za uwezesho. Kilichofanya okoe ni uweza ulioko ndani ya ufunuo. Kwenye ufunuo kuna nguvu ya kukusaidia kutembea kwenye hilo eneo. Kwa nini Mungu anapoleta ufunuo, analeta na nguvu ndani ya mtu aliyobeba ufunuo, na nguvu za huo ufunuo aliyokupa. Anakupa biashara na wateja na sehemu ya kununua na uwezesho wa kufanya hiyo biashara. Hakupi tu biashara, anakupa na wateja, anakupa na uwezesho, anakupa na kibali kwa wateja. Ukisimama kwenye biashara, kila mteja anataka aje anunue kwenye duka lako. Watasema huyu ni mchawi, sio wewe ni mchawi. Upako, upako, uweza wa Bwana uko na wewe, nguvu za Bwana ziko na wewe. Bwana naliangalia neno lake, nilimwambia fungue duka, amefungua duka. Na hili neno la Bwana, Bwana nalisimamia neno lake, lazima uze pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mahali unatembea peke yako kwa sababu Mungu hakukutuma. Akawaambia tereka sufuria. Yeye ametereka sufuria, ameenda kutafuta matango pori. Nani alikusukumu katafute matango pori? Kasome Biblia. Hakumwambia nenda katafute matango pori, alimwambia tereka sufuria la maji. Halo. Ishia ulipoambiwa tereka sufuria, weka sufuria, subiri, ulize, baada hapo kachote unga, kachote unga. Baada hapo songa, nenda kasonge. Wewe umeambiwa tereka sufuria la maji. Habari ya matango, nani amekutuma? Nani amekutuma kutafuta matango? Si kama naongea na watu hapa. Unajua nilikuwa nasoma na Peter, akamwambia teleka sufuria la maji. Nukta. Alafu jamaa anasema mmoja wana manabii akaenda kutafuta mboga. Hakumwambia akatafute mboga. Usikii neno la nabii likimwambia akatafute mboga. Hilo neno umelitoa wapi? Weka nukta ulipoambiwa, weka nukta. Weka koma Alipoambiwa koma. Tunataka wazo la Bwana, tumetereka sufuria, tunasubiri shauri la pili. Baada ya kutereka, nini kinafuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa. Sikiliza neno la Bwana, usifanye zaidi. Anasema kwenye kitabu cha unabii, anasema usikizidisha au usizidishe au usifanye nini? Usipunguze. Nabii amwambia teleka sufuria, weka sufuria, weka maji, tulia, endelee kuchamka. Anajua nabii analo neno la chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba tukamalize, dakika zinakuongea. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Nimesema hili somo ni refu sana, ndio maana vingine navisema sivisomi. Ni refu sana, lakini tunamshukuru Mungu tulipofikia. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 19 mpaka 23.
Maneno ya Mungu yanasema, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na kukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 3 unasema hivi: basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waweni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kujilipia kisasi kwa Amaleki, kwa sababu Amaleki alishindana na Israeli wakati wanatoka nchi wapi? Ya Misri. Ndo wale Yoshua alikuwa anapigana nayo, Musa alikuwa anainua mikono juu, hao ndo wanaitwa Amaleki. Walikuwa akiwazuia wasipite. Mungu akasema, nimeapa nitafanya vita na Amaleki kizazi hata kizazi. Alimwambia Musa, andika habari na uihubiri kwa wana wa Israeli wajue mimi Mungu na vita kali na Amaleki. Sasa Mungu anataka kujitimizia nini? Kisasi. Ameachilia kwako ujasiri, ameachilia kwako nafasi ya kwenda kumlipia Mungu nini? Kisasi. Sasa Sauli anaambiwa, nilikutawaza wewe mfalme, sasa nenda ukanilipie kisasi kwa Amaleki, wafute wote, mnyama, mtoto na kondoo. Alafu Sauli anakuambia, Samuel anamwambia Sauli, hiki ninachokisikia nini? Anasema hawa kondoo na mbuzi, ng'ombe, tumebeba tuje tumtolee Mungu sadaka. Hivi wazo la sadaka ni baya? Ufunuo wa Mungu hauangalii ubora wa wazo lako. Ufunuo wa Mungu hauangalii uwezo wa kulitengeneza wazo lako au kututengenezea kamfumo unakofikiri wewe ni bora. Kwani wazo la sadaka ni baya? Wamebeba sadaka, wanataka wamtolee Mungu. Na Sauli tena, Sauli anamwambia Samuel, nimeatimiza yote kabisa. Alafu Samuel akamwambia, ngoja nitakwambia Mungu alichoniambia usiku. Alafu Sauli kwa jeuri akamwambia sema. Mtu amesema sema, anajiamini alichokifanya kwamba wewe Samuel ni muongo. Kama unaelewa sentence. Kasome vizuri Biblia yako. Alipomwambia nitakueleza Mungu alichoniambia usiku, alimwambia eleza. Sema. Yaani sentence iliyoko pale haionyeshi unyenyekevu wote, inaonyesha jeuri. Jeuri ya madaraka, jeuri ya nafasi, jeuri ya ufahamu, jeuri ya uelewa. Sema, Mungu alikwambia nini? Alafu unafikiri alikuwa anatembea tembea.
Samueli anajaribu kumweleza Sauli. Sauli anamwambia no, hivi nilivyoleta ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yangu. Nimechukua vinono vinono, kondoo na nini. Samueli akapata hasira ya Roho Mtakatifu. Si kama nielewa Kiswahili. Huyu Sauli ufunuo aliutoa wapi? Mungu akisema utoe sadaka inatakiwa utoe nini? Sadaka. Akisema usitoe sadaka inatakiwa usitoe nini? Sadaka. Mwakisunga ni shahidi. Kuna mahali tuliendaga mimi na yeye, mtu mmoja akapiga injili akasema Mungu ameniambia wote mlioko hapa leteni hela zenu wote mlete hapa. Nafikiri miaka 2000 kama na tatu hivi au na 4. Leteni hela zote hapa, kuna Mungu anataka kufanya jambo. Nikamwambia mtumishi Mwakisunga, huyu jamaa ni muongo, wala Mungu hakumtuma. Mimi sitoi hata 100, maana nikitoa kidogo itaonekana nimedanganya. Sasa sitoi hata 100. Na ni kweli alikuwa muongo, sikuona chochote Bwana alichomtuma. Yule pale muulize. Mungu akisema nataka sadaka, umpe sadaka. Akisema usitoe, usitoe. Ana sababu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli amefanya yaliyo kinyume. Mungu alitaka chinje kila kitu. Yeye ameleta vitu ambavyo Mungu hakumtuma. Nani alileta wazo kwa Sauli? Tunapata kwamba shetani alileta wazo kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nimemkataa Sauli asiwe nani? Mfalme tena. Kwa nini? Hakusikiliza, hakutembea kwenye ufunuo wa Mungu. Mungu ana hasira zake. Ile hasira badala ya Amaleki, Mungu akaisukumia kwa nani? Kwa Sauli. Wewe hujamlipizia Mungu kisasi. Sasa Mungu ameamua ajilipizie kwako, maana wewe hukuelewa. Ukoo wa Sauli ukiufuatilia uliteketea hata bila kujulikana. Samuel anasema ulikuwa mdogo katika Israeli, lakini Mungu alikuinua mfalme. Lakini Mungu sasa amekukataa usiwe mfalme kwa sababu hukutaka kulisikiliza neno la nani? La Bwana. Jifunze kusikia neno la Bwana na kulitendea kazi. Jifunze kutembea kwenye ufunuo wa Mungu ali hai. Kama hujaelewa, rudi kwa Mungu kamwambie sijaelewa. Kama kuna mpendo umeyumba kiroho, rudi kwa Bwana mwambie Mungu kuna mali nilikosa. Usishupaze shingo kufanya wewe hodari mbele za Mungu. Hakuna hodari mbele za Mungu ali hai. Kama unagundua kuna namna unaenda isivyofaa, mwambie Mungu naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Nasikia moyoni mwako hauna amani. Mwambie Mungu naomba nirehemu. Kuna mahali inawezekana mimi nimekwama. Kuna mahali inawezekana nimebeba ufunuo usio kuwa sahihi. Kuna mahali nimebeba kitu hiki mpaka nahubiri hiki kitu. Ujue hiki kitu ni kitu sahihi. Daudi namna alivyosikia ilimsaidia kuomba toba mbele za Mungu na kutoka kwenye tatizo. Lakini Sauli alivyosikia ilimsaidia kupata jeuri mara mbili na Mungu kuamua kumkatilia mbali Sauli. Inategemea toba yako kutoka kwenye eneo lililokwama, haitegemei ujumbe mimi niliokupa, haitegemei maneno ya Samueli, inategemea toba ya Sauli. Haitegemei toba ya yule nabii Gadi, inategemea toba ya Daudi kujua huu ufunuo haukutoka kwa Mungu, kwamba shetani alinidanganya ni wahesabu Israeli. Shetani alinidanganya kabisa nikabakisha sadaka nyumbani. Tambua ni wapi umekwama. Fikiri kama ulikuwa hivyo. Angalia maisha yako ya kiroho, kiwango unachotembea sasa. Angalia kiwango unachoomba sasa. Angalia kiwango cha namna ulivyokuwa kiroho na sasa uko sawa. Kiwango cha kumsikia Mungu sasa. Kiwango cha utulivu wewe na Mungu sasa. Cheki, kuna viashiria ambavyo wewe ukikaa unagundua kuna kitu hapa, kuna mahali sijawa sawa. Kiwango cha kazi yako. Sikiliza, ninapozungumza wewe unaangalia kwenye maeneo. Unaweza ukawa salama kwenye biashara, hauko salama kwenye maombi, hauko salama kwenye huduma ulioitiwa. Mungu hakukuita ukae kama kifurushi cha mahindi. Kuna kitu Mungu alikupa, lakini hujakaa kwenye hiyo nafasi. Na kwa sababu hujakaa kwenye hiyo nafasi, kuna namna unatakiwa kuomba toba ili uje ukae kwenye hiyo nafasi. Tafuta shauri la Bwana, tafuta ufunuo sahihi wa Mungu ali hai. Lipo wazo jema kwa ajili yako. Usiende binti kwa mwanaume kwa sababu unaona miaka inaenda. No, no, no. Tafuta wazo la Mungu ali hai. Lipo wazo jema kwa ajili yako. Usikurupuke. Tulia mbele za Mungu ali hai. Naomba tusimame. Simama mtu wa Mungu, muda wangu umeisha. Omba kwa ajili ya maisha yako ya kiroho.
Mungu akupe ufunuo sahihi kukuhusu wewe. Karibu pambia kuabudu.
Nina haja nawe, nakuita mwanaume, ushuke unihudumie. Mekuja, nina haja nawe, nakuita
She kwa damu yako. Natazama pepo akazuka akasema, nitume mimi, nitaenda kwa manabii wa Ahabu, nami nitaingia vinywani mwao na kuwa nabii.